La Bwana linapokuja lilifanye mimi jinsi Bwana ulivyo. How you planned kutoka kitambo, kile Mungu alipanga kifanyike juu mbinguni, kifanyike hapa. Mimi kama mimi nilivyo, nipokee baraka za siku hii, kwa sababu Mungu wetu huwa anatarajia mioyo ambayo imefunguka na ili tubarikiwe. Bwana apewe sifa. Tusiwe ya kwamba kuingia katika nyumba la Bwana hakujaleta furaha. Hii inakuanga huzuni yangu. Kwa nini tuingie katika nyumba la Bwana tukatoke pahali pale mioyo imeumia, mioyo haina baraka? Unajua macho sometimes ama uso inasemanga, Biblia inasema ni kioo cha moyo wa ndani. Bwana apewe sifa. Yaani mtu wako wa ndani umeufanyia nini? Yes, unao majukumu umepewa katika nyumba ya Bwana, but the way unaattend yale majukumu, it has a lot of question marks. Naye shetani anafurahia pale, ni kwa maana ana jambo la kusimamisha mbele zake Bwana. Nataka tumwambie Bwana atusaidie ya kwamba after working 6 days, siku ya saba tuwe ya kwamba tunajua ya kwamba it's a day tunaenda kupokea ulinzi wetu na baraka zetu. Bwana apewe sifa. Na kuwa katika CFF Kimbo, uwe unahesabu ya kwamba niko pale a time like this nipokee baraka. Bwana apewe sifa. Nasikianga huzuni mingi sana nikijua ya kwamba hukumu ya Bwana, huruma za Bwana ni mingi. Ni kwa maana kujitoa kufanya kazi ya Bwana na moyo umefunguka na kuwa na passion ya kwamba I'm saved. Ati tunafurahia I'm saved. Mimi huwa naenda katika CFF Kimbo, nimeona uaminifu wa Bwana, ninahesabu baraka baada ya zingine. Lakini unakuta ya kwamba zaidi ya wengi wetu we talk negative. And wherever you talk negative on the altar ambao it services you, hukumu inakujanga. Bwana apewe sifa. Na Mungu wetu huwa anaangalia ni kazi gani ama ni mimi nimepokea katika huu moyo, nimeupea nafasi ya kufuata huu mchungaji. Kwa nini uliletwa kwa Reverend Wachira? Bwana apewe sifa. Kwa nini uliletwa? Ni nini umepokea pale? Kwa nini umekuja CFF Kimbo? Kuna madhabahu mingi sana. Lakini wacha siku hii tumwambie Bwana, hatungetaka hukumu ya Bwana itufuate. Sababu gani? Tumekosa kutimiza yale yako pale. Have you done your part? The other part that you see have not been done what is supposed to be done, hiyo tunaachia Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi nikisema haya, ninasema nikiwa moyo wangu, nikiwa ninajihoji sana, nikiomba Mungu anisaidie. Na mara mingi naambianga Bwana, kwa nini uliona nafaa kuwa ya kwamba ninaolewa na mtumishi? Because it was not my wish. Nisije ya kwamba nilikaa pale ile kiti nakionanga, naambianga Mungu anisaidie kukalia ile kiti ya kwamba have I done my part? Nimefanya yale Mungu alitaka nifanye chini ya mtumishi, ama ni makosa na nini naonanga ya mtumishi? Badala ya kusema ukweli wa Bwana, ninaona yale nimetimiza haki ya Bwana. Mimi nataka kukoroga mtu hapa before tusikie neno la Bwana. Ujue ya kwamba ni jukumu umepewa. Why are you in the church this morning? Have you done according to the will of the Lord? Na ili Mungu aachilie baraka. Kuna pahali umesimamia. Have you done it well? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka mwende mbele za Bwana, nataka tutubu mbele zake Bwana. Tukijiangalia, hata mimi nikijiangalia, see that nimefanya mazuri. Ninajua ya kwamba shetani huwa anafungua milango ya dhambi. Na nataka tumwambie Bwana before the word of the Lord comes. Kwa maana ninajua kunalo neno Bwana ameliweka liwe baraka katika hii madhabahu. Jihoji yao mambo nimesema. Si nimesema hivyo jinsi you know God has given us different way of thinking na kubeba mambo. Ukisikia jambo, how do you carry the word? Mimi nataka kukoroga upende Mungu zaidi na ujue Mungu the position am na kuwa katika CFF Kimbo ni mlango wa baraka umefungua. Am I doing what is right according to the word of God na sheria ambazo zimewekwa za CFF? Bwana apewe sifa. Kwa maana hizo ndio za kufanya tutuhukumiwe. Kwa hivyo nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana Mungu nisaidie that wherever I'll be entering in this door, Niwe ya kwamba ninafanya kile Mungu ulitaka nifanye a time like this. Na ili baraka za Bwana zinaponenwa zikaja katika maisha yangu zikanifungulia mlango. Nisiwe ya kwamba sibebi mapenzi na makusudio ya Mungu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo Mfalme, pata kunirehemu na kunisamehe Bwana. Asante Yesu kwa sababu ya nafasi njema Bwana umenipea kuwa katika madhabahu hii Mfalme, kuwa ya kwamba umeniweka hapa Mfalme, umeniweka na ili Mfalme nitimize ahadi zako na kusudio yako Bwana juu la maisha yangu. Na kwa maana wewe ndiye unipa hekima na maarifa Bwana. Baba, ninaomba jambo lolote Bwana halijakupendeza katika ufanyaji kazi wangu ambao nimeaminiwa katika madhabahu hii Bwana, ninaomba unisamehe Baba, ninaomba unirehemu Mungu wangu. Ninaomba Bwana, kati ya haya yote Bwana wa majeshi, umesema ya kwamba Bwana wa majeshi ndio uko na nguvu na uwezo wa kusimamisha Bwana. Naomba usimamishe maisha yangu Baba katika jina la Yesu Kristo, na katika kazi hii Mfalme, na katika wale wote umeita katika madhabahu hii, ninaomba utusaidie kufanya Mungu wa mabwana mambo ambayo Baba inatuelekeza katika baraka na ulinzi wetu Bwana. Naombea kila nafsi na kila moyo Bwana ya majeshi, ya kwamba tupende kufanya kazi hii Mfalme, tusimame katika nafasi zetu Bwana, na ili tuitiwe wito ambao Bwana wa majeshi umetuitia. Naomba baraka Baba, basi machozi na uchungu, naomba utupe hekima na maarifa na kukaa na kila mmoja, kusimama imara Bwana, kutenda jinsi mapenzi yako yalivyo. Bwana wa mabwana, kumbuka mioyo haya na wale wote watakaoingia baadaye, tusaidie kuwa ya kwamba Bwana wa majeshi, jukumika kufanya kazi yako iliyo njema, na ili baraka zetu Bwana zisije zikaondolewa ama zikawa shifted na yule muovu shetani. Tumekataa the exchange of our blessing katika jina la Yesu, kwa sababu ya kazi ya Baba umetuitia. Tusaidie kusimama vilivyo Baba, tupe neema na kibali, and because your grace is sufficient, help us Lord. Bwana wa majeshi, tutafute tusafishe mioyo yetu Bwana, na ili safishike mbele ya kiti chako cha enzi, na ili tuhesabiwe wenye haki. Baraka zetu Bwana zilete baraka na amani Bwana wa majeshi, na ili tuongeze wingi wa siku na amani. Baba, tupe akili njema Bwana na kibali machoni pako Mfalme, katika jina la Yesu, na ili kusimamisha haya maono katika jina la Yesu. Baba, unipe hekima, unipe maarifa kusimama nafasi yako yangu Mfalme, kujijua na kujielewa katika utendaji kazi hii. Mashaka makayandala bosheleba imazeketelia mina mayandelelezaya rapaeshedelia fidilia sunilia sanda. Baba, niko hapa nikujue zaidi, nikuelewe Mfalme Bwana wa majeshi. Makasheketelia mina mashikirilia sintialia zina. Baba, nitakwambia nini Baba ninapokuona Bwana? Nitasema nini Bwana utakaponikujia, utakapokuja kuangalia kazi yako ulionipa Bwana? Nitakwambia nini Bwana? Baba, nisaidie Mfalme Bwana wa majeshi, nisaidie kujua kazi ambayo uliniitia Bwana, nisaidie Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, kusimama katika nafasi ambayo uliniitia Bwana. Baba, nisaidie kujua zaidi. Wacha Roho wako Mtakatifu anisaidie katika jina la Kristo Yesu. Uheshimike ewe Bwana na uhimidiwe. Nataka usimame kama umeketi. Simama tumwambie Bwana ni asante. Simama mwambie Bwana thank you as your word comes. Naomba that you surface me. It will help me. It will give me a foundation to stand still. In the mighty name of the Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, everlasting Father. We worship you and we thank you, Lord. As we hear your words, Lord God Almighty. Naomba Baba lile neno liwe nguvu na msingi imara. Because umesema neno lako ni panga ukatao kuwili. Utusaidie Bwana wa majeshi linapokuja kutuweka msingi wa uzima na kupokea baraka na amani. Katika jina la Kristo Yesu. Uheshimike na uhimidiwe. Na ni katika jina lako Bwana wa majeshi tunaomba na hata kushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.